Marekani Donald Trump na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamefanya mkutano na waandishi wa habari ambapo Trump ametoa pendekezo kwamba Marekani ichukue udhibiti wa eneo la Gaza na kuhamisha watu milioni 1.8 wa Gaza kwenda nchi nyingine za Kiarabu. Trump amesema baada ya Marekani kuijenga upya Gaza inaweza kuwa makazi ya watu wa dunia nzima.
Thank you very much.
Kauli hiyo imeibua tetesi katika mataifa ya Kiarabu.
The only reason the Palestinians want to go back to Gaza is they have no alternative. It's right now a demolition site. This is just a demolition site. The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply unlimited numbers of jobs and housing for the people of the area. I do see a long-term ownership position, and I see it bringing great stability to that part of the Middle East and maybe the entire Middle East.